Karibu sana mtazamaji wa Famara TV ndani ya Famara Media hapa YouTube kupata taarifa mbalimbali ambazo tunazo kwa ajili ya siku ya leo. Na taarifa kubwa ni kuhusiana na barua ambayo imetolewa na bodi ya ligi kuhusiana na usajili wa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani ambao ni wachezaji wa kigeni. Taarifa inasema kwamba tayari kamati ya hadhi, sheria na hadhi za wachezaji pamoja na TFF wakwisha maliza kuwaombea wachezaji wote 12 wa vilabu vya Azam, Geita, Simba na Yanga. Waliipeleka mapema sana kwa ajili ya kuweza kuomba leseni zao ili wasije wakakwama. Kwa hiyo klabu yote ambayo inajaribu kutaka kufanya replacement kwa ajili ya kuweza kubadilisha, hicho ni kwenda kinyume na utaratibu. Na wamesema kwamba kanuni ya 62(1) inasema kwamba ni kinyume na utaratibu kama klabu itataka kwenda kinyume kama kufanya mabadilishano ya mchezaji, kwa sababu tayari wamekwisha kuomba leseni na kamati ilifanya kushughulikia mapema ili wachezaji wote waweze kufika kwa haraka na pasi zao ziweze kupatikana za kuweza kutumika katika michuano mbalimbali ya CAF. Kwa hiyo hii taarifa inakuja baada ya mchezaji Tuisila Kisinda TK Master wa klabu ya Yanga kusajiliwa na Yanga kutoka klabu ya RB Berkane, ile Berkane, RS Berkane kutoka kule nchini Morocco. Sasa baada ya taarifa hii ya barua hii kutolewa, kumekuwa na minong'ono mingi sio kuwa na sababu, wengine wakiona kama vile Yanga inaonewa, wengine wakiona kama vile Yanga wako sahihi, lakini ukweli unabakia kwamba ni kanuni, na kanuni inapokuwa imetolewa utaratibu unakuwa ni wazi kwamba kila mtu anatakiwa kuzingatia na kufuata kanuni. Je, walio katika usahihi ni wapi? Ni Yanga ama ni TFF ama nani ambaye anafanya tofauti na vile ambavyo inatakiwa? Ila kwa taarifa mimi ninayojua kwamba tayari, kwa sababu shirikisho la CAF huwa lina muda wake wa kupelekea wachezaji ambao wanatakiwa wasajiliwe kwa muda kadhaa, na kuna muda ambao ni ule muda wa kawaida, lakini muda ukipita hapo kuna kulipia. Ninajua kuna utaratibu wa kulipia mchezaji. Sasa je, inakuwaje kama wachezaji walishakamilika 12 na wakaombewa, klabu ikapeleka? Hebu imagine kwamba klabu ndio inasajili, baada ya kusajili inapeleka majina ya wachezaji wetu ni hawa, alafu inatokea kuna mabadiliko yanatakiwa yafanyike na tayari wale wachezaji huenda wameshapewa leseni na nini, utaratibu wa kubadilisha mchezaji unakuwaje? Kwa sababu hilo linabakia kuwa ndani ya swala la shirikisho, lakini inabakia kuwa swala la kanuni. Na kanuni hapo nimekwambia 62(1) inasema kwamba ni kosa kwa klabu yoyote kutaka kufanya mabadiliko ya mchezaji. Kwa mfano ameshasajiliwa, amepewa leseni, mtaka kubadilisha. Sasa hii inaleta kigugumizi ndani ya Yanga. Je, vipi Tuisila ataruhusiwa kucheza ama yule ambaye alikuwa amesajiliwa Rosalus Kambole ambaye ilisemekana huenda akawa ametolewa kwa ajili ya nafasi yake kuchukuliwa na Tuisila ataendelea kubaki? Sasa hapa ndio kumekuwepo na mawazo, kila mmoja anatoa la kwake, lakini mimi mtazamo wangu unabaki tu pale pale kwamba vilabu vinatakiwa viheshimu sheria na kanuni, taratibu na miongozo ambayo wamejiwekea. Maana miongozo hii imewekwa na wao, wanaitengeneza wao, wanaisaini wao, na mwisho wa siku wanashindwa kuishi. Kwa nini wanashindwa kuishi? Na kumekuwepo na kasumba ambazo zinakuwepo kwamba inapotokea klabu moja kwenda kuna klabu haijafuata taratibu ya TFF ama bodi ya ligi inaposimama kuzungumza, kuna watu wanakuwa kwamba TFF haipendi klabu fulani, hawampendi fulani. Sio kweli. Tuzingatie taratibu na sheria. Sheria zinasemaje? Kanuni zinasemaje? Miongozo yetu ambayo tumejiwekea wenyewe inasemaje? Na hii itatusaidia sisi kuweza kusimama katika uhalisia ambao unatakiwa. Kwa hiyo bado mimi naamini kwamba mazungumzo yanaweza kufanyika, lakini sijaona kama kuna shida yoyote na sijaona kama kwamba kuna mtu anakomolewa. Kikubwa ni kwamba kila mmoja azingatie kila ambacho anatakiwa kufanya kwa ajili ya ustaarabu na usahihi wa ligi yetu hapa Tanzania. Swali linabaki kwako wewe na mimi kujiuliza, je, TFF wako sahihi ama Yanga ndo wako sahihi kuhusiana na mchezaji huyu Tuisila Kisinda? Hapo na kuachia wewe kwenye comment section hapo, niambie mtazamo wako, unaonaje hili swala la taarifa ya barua ya TFF kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa kwenye barua hiyo? Unaona kipi sahihi? Ni TFF wako sahihi kutokana na taarifa hii ambayo wameitoa, au TFF hawako sahihi, Yanga ndo wako sahihi? Nini kifanyike katika hili? Wewe mtazamo wako ni upi? Tunaomba komenti yako hapo, na kama ni kwa mara ya kwanza umeungana na sisi, usisahau kusubscribe Kwenye chaneli yetu. Bonyeza alama nyekundu, ibonyeze tena kwa ajili ya kuweza kupata notification, lakini pia usahau kulike, comment pamoja na kushare taarifa zote zote ambazo zinaendelea hapa. Hii ni Famara TV, mimi naitwa Fabian Fanuel. Asante, naendelea kubaki na